Kama wana ODM tunahuzunika sana na mambo ambayo yanafanyika kwa nchi yetu jirani hapa. Yaani inatupa kumbukumbu ya mwaka wa 2007. Sijui kama mimi unasikia kama mimi vile nasikia. Mambo ambayo tunayaona kule Tanzania ni ya kuvunja moyo sana. Mheshimiwa Party Leader, baba alikuwa na marafiki kule Tanzania. Ndugu zetu wa chama cha Chadema walikuwa marafiki wake wa karibu. Wakati ambapo tunaenda kumpumzisha baba, Vice Chair wa chama cha Chadema Mheshimiwa John Heche alikuwa aje Bondo kwa ajili ya kumsindikisha rafiki yake wa muda mrefu. Wale serikali ya Tanzania ilimzuia ndugu yetu John Heche, hakuweza kufika ndani ya Kenya ili kuweza kumwenzi rafiki yake. Na alichukuliwa hapo hapo, passport yake ikachukuliwa, mpaka kufikia sasa hatujui aliko John Heche. Alishikwa kwa sababu yetu sisi wana ODM, kwa ajili alikuwa anakuja mazishi. Familia yake tunazungumza na wao, wananiambia kwamba John Heche yuko hali mbaya, ni mgonjwa, hajala kwa siku kadhaa, lakini serikali ya dhulma ambayo iko pale imekataa kumwachilia wala kumpeleka kotini jinsi ambavyo sheria zinahitaji. Sisi wana ODM tumesikizana kwamba kesho tutatoa taarifa rasmi kuhusu matukio haya yote, lakini nikiwa hapa nikemee matukio haya kwa sababu si matukio ambayo wanademokrasia kama sisi tunaweza kukubali yafanyike katika area hii yetu ya kanda ya Afrika Mashariki. Na nataka niwaonye nyinyi watu. Unajua mnaweza fikiria Tanzania ni mbali sana. Ugonjwa wa corona ulitufunza. Ugonjwa wa corona ulitufunza. Wewe kama binadamu lazima ujue ni nini kinaendelea katika masoko ya kule China ya kuuza kuku na bata. Kwa sababu usipoangalia nini inaendelea kule, ugonjwa utapoanzia mahali inaitwa Sichuan, hata sisi hatujui hata Sichuan ni wapi, ilifika hapa ama haikufika? Ilifika haikufika? Mnapoangalia huu ugonjwa wa kukandamiza wanademokrasia katika kanda yetu ya Afrika Mashariki, ni jukumu letu kusema hapana, kwa sababu ugonjwa huo kuvuka boda pale ni rahisi sana. Ni rahisi sana. Kwa hivyo tutatoa taarifa rasmi kesho, Mheshimiwa Governor na wengine vile tumesikizana, alafu tuweze kuweka wazi mawazo yetu kuhusu matukio yote ambayo yamefanyika pale kama wanademokrasia. Wanademokrasia wote katika dunia lazima tusimame wakati demokrasia inakandamizwa. Kwa hayo mengi, nataka niwashukuru. Kama nimewachosha na maji ya madafu. Katibu wenu unajua si unatembea kama katibu ama? Lakini between me and the governor we will be able to sort it out. Nataka nichukue fursa hii nimkaribishe nani hajazungumza? Oh, Mama Zamzam ameingia wakati nazungumza. Nimpe dakika moja wasalimu alafu nimalike gavana, si ndio? Tunakubaliana wana ODM? ODM. Asante sana. Karibu mama. Karibu sana.
ODM. ODM. Asante sana kwa heshima ya party leader wetu ambaye nampongeza sana Bwana Oburu Odinga. Tunampa pongezi kubwa sana na na imani ataweza kuongeza party. Kwa heshima ya Deputy Party Leader Abdulswamad Sharif Nassir, wabunge wenzangu na dadangu nayempenda wifi yangu Ruth Odinga, mama wa nguvu wa pale Kisumu, na wanachama wa ODM. Hamjambo tena. Mimi nataka tu kukukoteza na kwanza niweze kumpongeza party leader. Najua ni jukumu kubwa ambalo liko kwa mgongo wake, na niweze pia kutoa pole zangu nyingi sana kwa kumpoteza mpendo wetu Baba Raila Amolo Odinga. Alikuwa nguzo kubwa sana kwetu, na najua ile spirit yake inshallah itashika na tutazidi kwenda kwa mwenendo ambao alikuwa ametuongoza nao. Niweze tu kusema tushike party vizuri, tutoe mwelekeo ambao ni wa sawa, na tushikane tufanye kazi kama timu moja, kama watu moja. Manake tukianza kugawanyika mambo hayataenda sawa. Na pengine tu niweze kusema ndio mambo yanatokea. Nimesikia SG akizungumza kuhusu majirani wetu, it's a very sensitive issue, na lazima pia tukiongea katika mambo yale tuangalie tunaongea vitu gani, sije kaleta mtafaruku. Manake wengine pia, wengine wako huku, wengine wako huku, sio? Kuna wengine kama mimi nilimpenda Mama Samia sana na namuombea Mungu Kenya, yani taifa lake liwe na amani. Manake mambo haya hutokea. Na yeye pia alikuwa na mtu wa Chadema kule pia, si ndio? Mambo hutokea. Wajua kila mtu anasema moyo wake, isipokuwa tu tuomba amani iwe Tanzania, manake ndo ndugu zetu.
Na yakiharibika kule, kama alivyosema, ni kama korona iweza kutambaa. Wala hatuombi vita Kenya, tunaomba Kenya kama vile baba aliweka amani, alituacha katika msururu ambao ni wa amani, na tuzidishe amani na tufuate ule mwelekeo ambao baba alitupa. Asante sana na tuko pamoja.
Haya, wacha nichukue fursa hii nimkaribishe mwenyeji wetu, Deputy Party Leader wa chama cha ODM. Karibu sana Mheshimiwa Abdulswamad.